Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hiyo. Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwa fursa hii na mimi nianze kwa kutoa pongezi na shukrani nyingi kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na kipekee nitoe shukrani na nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na viongozi wake kwenye wizara hii. Tusimsahau gavana wa Benki Kuu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya na kutuonyesha kwamba inawezekana mahali popote kufikia au kuendeleza uchumi ambao ni tulivu, uchumi wa jumla ambao ni utulivu ukiwa na inflation iliyo ndogo. Kabla sijasema mengi kuhusu machache kuhusu hii budget ambayo inasema ni budget nzuri kulinganisha na budget nyingine ambazo nimesoma, niseme kidogo kuhusu mambo ya jimboni kwa sababu wananchi wa Vunjo wamesema hawajanisikia. Cha kwanza niseme kwamba nashukuru kwamba serikali imeweza kuendelea kuipa TARURA fedha ya kutosha kiasi, na kwa hivyo TARURA inakuwa imeendeleza kujenga na kukarabati barabara kule vijijini kwetu. Lakini pia nawashukuru kipekee kwamba TARURA wamesikia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba waweze kujenga barabara ya Himo sokoni kwenda Makuyuni na Lotima kwa kiwango cha lami, na wameanza kuijenga. Lakini nawakumbusha kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza ipate kilomita 7.4, wasije wakaishie mita 800 ambazo naona wanakazana nazo sasa hivi. Naamini watafikisha kama ilivyokuwa. Kwa upande mwingine nawashukuru tumeweza kuwasilisha kupitia bodi ya barabara ya Kilimanjaro, mwenyekiti wetu amewasilisha maombi kwa Wizara ya Ujenzi waweze kupandisha hadhi barabara tatu. Barabara ya kwanza ni ile ya Pofo Kilema Mandaka ambayo tayari wanaanza kuiweka lami, lakini kuna Uchira Kisomachi na Kolarie na Chekereni Kahe na hadi TPC. Hizo ni barabara ambazo tumeziombea sasa zipandishwe hadhi ziwe ni barabara za kimkoa, kwa hiyo ziweze kuhudumiwa na TANROADS. Naamini kwamba sasa kwa sababu kwenye ile budget ya TANROADS ya wizara hii zaidi ya trilioni 3.7, wanaweza pia na sisi tukapata kidogo, wakapokea barabara moja hapa hapa na sisi tukapata kidogo. Hatukupata fedha yoyote au mradi wowote kwenye wizara hii katika bajeti inayokuja. Kwa upande wa vituo vya afya, Mheshimiwa Spika, tunashukuru pia kwamba serikali imeweza kutupa kituo cha Marangu headquarter ambacho tulipewa shilingi milioni 500 na ni kama kinakamilika, isipokuwa kuna jengo la maternity na theater ambalo halitaweza kukamilika kwa fedha hizi. Tunaomba TAMISEMI waweze kuona namna gani wataongeza fedha hiyo, sio nyingi sana, itahitajika pengine shilingi milioni 50 tu tuweze kukamilisha hivyo. Na tunaomba pia kwamba serikali iweze kutuletea vifaa tiba na ili waweze kuanza kazi kwenye kituo hiki ambacho kiko mbali, kiko karibu sana na wananchi wengi. Na pia tunaomba kwamba kituo kile cha Koresa ambacho tuliahidiwa na Mheshimiwa Waziri alikuwepo wa TAMISEMI, basi nacho kianze kujengwa. Kwenye upande wa maji nilizungumza na mheshimiwa, tulizungumza hapa na naamini kwamba Mheshimiwa Waziri atakuja, naibu waziri atakuja kule ili tuweze kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo ipo kwenye kata zile za Mwika Kusini na Kaskazini, Mamba Kusini na Kaskazini, Marangu Mashariki na Magharibi na Kilema, kwamba na zenyewe zinakamilisha, kwa sababu ilikuwa iwe mwaka mmoja, lakini sasa imechukua miaka 3 bado hatujamaliza. Kwenye upande wa elimu tuna shule tatu tu ambazo zinatoa kidato cha 5 na 6. Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu tuna shule za sekondari ya kawaida 32 na ushehe. Kwa hiyo tunaomba kwamba sasa na hasa tukizingatia hii mitaala mpya inayoingia na mfumo mpya wa elimu tunaokuja kwa adopt, basi waanze kupandisha hadhi baadhi ya shule hizi za kawaida, hususan shule kwa mfano ile shule ya Mboni, kuna shule ya Kokirie, kuna shule kule Marangu na kadhalika. Tunaomba kwamba sasa tuanze mchakato Wa kuainisha ni zipi zianze kupandishwa hadhi kupata kidato cha tano na cha sita. Mwisho niseme kwamba nije sasa kwenye upande wa bajeti hii ambayo nimesema ni bajeti ambayo kwa ujumla inavutia. Kwa sababu gani? Kuna wakati nilisimama hapa mwaka 2021 22, ile bajeti tulipokuwa tunapitisha, kasema ile bajeti ilikuwa contractionary, kwamba ni sio bajeti ya kuchochea uchumi, kwa sababu wakati ule kusema kweli kuwa na nakisi ya bajeti ambayo ni 3% ya pato la taifa ilikuwa hairuhusu, na maana serikali haikuona kwamba kuna uwezekano wa kukopa zaidi na kwenye soko la ndani, wakati ule ambapo hata sekta binafsi ilikuwa haikopi, haitaki kukopa kwa sababu mazingira yalikuwa hairuhusu sana kufanya biashara yenye tija. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa tarajia kwamba serikali itakuwa na nakisi kubwa zaidi ili iweze kukopa zaidi na iweze kuchochea uchumi, wakati ule private sector ikiwa inaogopa riski zilizokuwepo. Lakini na pia kwa wakati ule utaona kwamba kulikuwa hali hata riba zilikuwa ziko juu, lakini sio serikali haikuweza kufanya chochote kwa upande ule, lakini nilisema kwamba ni contraction. Lakini mwaka huu tunaona pia kwamba ni contraction kwa sababu nakisi kwa uwiano na pato la taifa iko 2.7, lakini wakati huu ni wakati waje kabisa. Na mimi napongeza hayo maamuzi kwamba tujaribu kupunguza matumizi na UKOPAJI kwa sababu hatuna uwezo. Kuna sasa hivi kuna constraint mbili. Constraint ya kwanza sasa hivi na kubwa zaidi ni hii nakisi kwenye malipo ya nje pamoja na upungufu wa dola. Sasa hiyo ndio inatubana, kwa sababu unaweza ukawa na miradi mikubwa lakini mwisho ukomo wako utaishia kwenye kwamba fedha za kigeni nazo, kama huna utalazimika kuishia hapo. Na nashukuru kwamba hapa wamesema pia kwamba wanakopa, wamepunguza maoteo ya kukopa nje kwa masharti ya biashara. Lakini utaona kwamba mimi naamini kwamba tunapoendelea kutekeleza hii bajeti utakuta kwamba tutalazimika kukopa zaidi, kwa sababu tukiendelea na miradi hii ambayo tunayo hatutaweza kulazimika kukopa zaidi nje ili tuweze kupata dola ambazo zitatusaidia kuendeleza hii miradi ambayo ya maelezo ambayo tunaenda nayo. Mimi napongeza pia kwamba serikali imeweza pia pamoja na Benki Kuu ameweza kushikilia kweli sera zao za kifedha na kibajeti na kuhakikisha kwamba uchumi wetu umebakia tulivu. Inflation ni 4.3 katika mazingira ambayo ni magumu sana, japokuwa bado naamini kwamba bado riba bado haziendani na hii inflation ndogo ya kiasi hicho ambayo imekaa muda mrefu. Mimi naamini bado riba tuna kazi ya kufanya pale. Napongeza pia hii ukamilishaji wa tathmini ya ukopeshekaji wa nchi yetu. Fitch Rating wakatupa B2+ na ile ya Moody's ikatupa B+ ambayo ni nzuri, yani rating nzuri sana kwa nchi ambayo inaendelea kama ya kwetu. Napongeza pia kwamba hiyo nisiseme, lakini niseme hivi, kuna jambo moja ambalo ningetaka nishauri wakati ili kuongeza mapato yetu na kupunguza riba na ruzuku tunayotoa kutokana na mapato madogo. Mimi nafikiri kwamba kwa upande, kwa mfano wa mafuta, mafuta yanashuka bei, petroli na diesel zinashuka bei. Mimi nafikiri kwamba tungekuwa na threshold kwamba ikizidi 3,000 tutatoa ruzuku, ikishuka chini ya 3,000 tunapata windfall, tunaingiza kwenye mfuko wa kustabilize bei za mafuta. Sio serikali iingie tena kwenye bajeti yake kutoa ruzuku. Tutengeneze huo mfuko kutokana na hii fluctuation. Ikishuka ikizidi 3,000 tuwape ruzuku, ikishuka tuendelee kuchukua kwa muda kiasi, alafu tuone inaendelea kushuka, basi tunajiadjust na sisi chini hivyo hivyo. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuwa na ruzuku ya mafuta ambayo itasaidia uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pia kwamba kuna tatizo la takwimu hizi za ukuaji wa uchumi, ukuaji wetu wa uchumi. Ukiangalia fika tulizonazo kwenye bajeti, kitabu cha bajeti, uchumi wetu GDP ilikuwa kutoka trilioni 169.8 mwaka 2021/22 ikafika trilioni 188.6 mwaka 2022/23. Kwa ina maana kuna ukuaji wa asilimia 11 kwa bei ya miaka husika. Sasa kama ni bei ya miaka husika, kama inflation ni 4%, ina maana tofauti ya bei za soko ya mwaka husika na bei ya constant price inakuwa sana sana ni hiyo, ni inflation ile unatoa. Kwa hiyo ingetakiwa iwe kwamba kama ni 11.1%, ukitoa hapo 4.3%, unabakia na almost 7% in real growth. Sasa inawezekana kwamba kuna mahali ambapo tuna misi kidogo huo ukuaji, na ukiangalia kwa dola, kwa ukuaji kwa dola, dola ni fedha ambayo haina inflation. Inflation yake ndogo sana anyway, sasa hivi kubwa, lakini imekuwa pia uchukua kwa dola zilizonazo, dola zilikuwa ni 77.6 bilioni hiyo pato letu, sasa likapanda mpaka 85.3 nne bilioni ambayo ni ukuaji wa 11 and 10% kwa miaka hiyo miwili. Kwa nini iwe kwamba tunapokuja kuripoti kwenye shilingi ni 4.3% au ni around 5%? Sasa 5% unakuta ni chini sana kulingana na kwamba nchi nyingine average ya East African 6.3%. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tuangalie hizi takwimu zetu, na kuna mahali kumejificha kitu hakijulikani. Na kwa nini nakubali kwamba inawezekana hivyo? Hakuna ambacho tulikuwa tunafanya miaka ile ya nyuma kabla ya 2019 na ambacho hatufanyi sasa hivi, tunafanya tena zaidi. Kwa nini sasa uchumi tunasema bado unakuwa kwa 5%? Tunaogopa kusema, mimi nafikiri tuangalie kuna kitu ambacho hakiendi sawa sawa, na ningeomba kwamba waziri wa fedha kupitia ofisi ya takwimu aweze kuangalia na kuona atafanya namna gani. Lakini pamoja na hiyo nijaribu, kuna swali moja nitaka kuuliza asubuhi wakati wa
Sekunde 30 Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana.